10 people died and 12 others were left with injuries after the boat they were traveling in capsized in the Indian Ocean waters in the county of Lamu.
Now, according to Lamu County Commander Pamenas Kioi, the incident occurred as a result of bad weather.
The boat carrying 22 people capsized at 11 a.m. following heavy tides in the Indian Ocean.
Hiyo kitambaa ndio ilikataa kufungika. Because unajua isipofungika ndio ikisukumwa na upepo ndio inachota maji. Meli inachota maji. So I think siwezi sema kama ilikuwa overloaded.
According to Lamu Deputy Commander Louise Rono, out of the 10 killed, 2 were male, 5 of them women, and 3 infants.
Ilikuwa around 11:30 in the morning wakati nilipigiwa simu nikaambiwa ni kama kuna nini boat ime capsized. So nikamobilize our security team. In fact, tukaenda mpaka huko. Kufika huko tukapata kweli meli imecapsize. Sasa tukapata watoto wawili wakiwa wanaletwa wadogo wakiwa wamekufa. So kufika huko tukapata meli kweli imeingia chini, and with the assistance of the community, nafikiri ni wale vijana wanaendesha pia meli na divers ndio tu wakasaidia, na miili 10 zikatolewa, alafu watu 12 wakawa rescued.
Athman Mwadimu narrates the scary ordeal at sea.
Sasa tuliondoka Lamu hapa kwenda Ndau, lakini kwa bahati mbaya tukifika hapo mbele ya safari, mashua ikapigwa na upepo mwingi, ikawa mashua yenye kuzama. Tulipozama sasa, tukitoka tena ilikuwa ni kila mtu ajitetee kivyake, sababu hatuna kitu cha kushika. Basi tukajitetea tetea vile tulivyoweza. Kwa bahati kikatoka chombo kimoja.
Rescue operations are said to have begun in earnest after the incident, an operation that involved Lamu County Rescue Team and the Kenya Red Cross. 2 of the survivors, a woman and a child, are currently admitted at the King Fahad County Hospital nursing injuries. Residents have been urged to observe caution while using boats to travel by constantly using life-saving jackets. The scene of the incident has already been cleared and investigations have been launched. Akisa Wandera, KTN News.